Mabadiliko yote tunayoyafanya katika serikali ili kuvutia wawekezaji, ili kuweka hali bora ya maendeleo yetu, ni maamuzi yetu wenyewe. Ni sisi wenyewe tumefanya tathmini ya hali halisi ya nchi yetu na kuona nini kifanyike ili kuboresha mazingira ya uwekezaji, sio kwa Wamarekani tu, bali kwa watu wote wanaotaka kuja kuwekeza Tanzania, wawe ni wageni au raia wa Tanzania. Miaka ya nyuma jitihada kubwa zilikuwa zinawekwa kuboresha mazingira ya uwekezaji kutoka nje. Lakini sasa tunasema tunaboresha mazingira ya uwekezaji sio kwa wawekezaji kutoka nje tu, lakini hata kwa wawekezaji kutoka humu nchini. Kwa hiyo mfululizo wa mikutano hii ieleweke kabisa, lengo lake sio tu kushughulikia kero au kushughulikia matatizo yanayowakuta wawekezaji kutoka nje, lakini hata wawekezaji wenyewe wa Kitanzania. Ndio maana mara baada ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuapishwa kuwa rais wa awamu ya tano, kundi la kwanza alilokutana nao Ikulu, hata kabla hajaunda baraza la mawaziri, ilikuwa ni sekta binafsi chini ya mwenyekiti wao Ali Mfuruki. Watanzania mara nyingi husahau vitu haraka. Kumbukeni mkutano wa kwanza wa Mheshimiwa Rais Magufuli kabla hajaunda baraza la mawaziri ilikuwa na sekta binafsi. The first meeting by His Excellency the President Magufuli, even before he appointed his cabinet, was with the private sector at the State House. Hiyo moja kwa moja ilikuwa inaonyesha ana mwelekeo gani kuhusu sekta binafsi. Lakini vitu vingi leo tunavichukulia vipi bila kutafakari, kwa sababu tayari vipo. Nchi nyingine vitu hivyo ndivyo vitu vinavyozungumzwa. Leo hii swala la usalama Tanzania na amani sio swala linalozungumzwa kwa sababu lipo. Tunapozungumzia miundombinu ya barabara na reli, tumekwishavuka katika miundombinu ya barabara na reli ya kawaida, sasa tunakwenda kwenye reli ya mwendo kasi. Tena hii reli ya mwendo kasi inayozungumzwa tunayoijenga sasa, na kwa sababu kaimu balozi wa Marekani wako hapa, tunaijenga kwa viwango vya Kimarekani, American standards. Tumenunua ndege Boeing 787 kutoka Marekani. Najua nasema haya kwa sababu tunaona ni madogo na labda hamkufahamu. Standard gauge railway tunayojenga tumetumiwa viwango vya Kimarekani, so American standards, kwenye axle load na kwenye speed, na itatumia umeme. Hatukwenda kununua Boeing 737, we have bought 787. Kwa hiyo pamoja na changamoto zote zilizopo, ni lazima ili wawekezaji waje, mambo yafuatayo nayo ni muhimu. Kupambana na rushwa. Nchi yote yenye rushwa haitavutia wawekezaji makini, watakuja wawekezaji wababaishaji. Na serikali hii imepambana na rushwa na inaendelea kupambana na rushwa bila tashwishwi, bila kupepesa macho. Lakini la pili kubwa kabisa ni kukusanya kodi. Hakuna faida ya kuwa na wawekezaji ambao hawachangi. Bila kodi hakuna maendeleo. Lakini kodi hizo ziwe ni kodi ambazo pia zinachochea kukua kwa uchumi. Ndio maana hatua iliyochukuliwa na serikali kwenye bajeti hii ya kufuta tozo nyingi wakati inafanya miradi mikubwa ya kujenga standard gauge railway, ya kujenga bwawa la umeme la Stiegler's Gorge, la kutoa elimu bure kwa wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari, ya kujenga vituo vya afya ndani ya miaka hii mitatu, vituo vipya vya afya zaidi ya 265, hospitali mpya za wilaya 67. Lakini bado hapo hapo unachukua hatua ya kupunguza tozo ili kukuza uchumi, ili uchumi huo ukikua usaidie pia huduma za jamii. Lakini mwekezaji mkubwa ni Mtanzania mwenyewe. Kwa mimi ni wahamasishi wa Tanzania wenyewe wawe ndio wawekezaji wa kwanza wakubwa.
Halafu baada ya hapo washirikiane na wawekezaji kutoka nje. Na miongoni mwa wawekezaji kutoka nje ambao ni vizuri tukafanya nao kazi, ni vyema tukafanya kazi pia na wawekezaji kutoka Marekani, na ambao ndio wanashikilia nafasi ya tatu katika nchi zinazowekeza hapa nchini. Haina maana wao pia hawana wawekezaji kutoka nje. Hata Wamarekani wenyewe wanatafuta wawekezaji kutoka nje. Sijui ni nchi gani ya kwanza ya nje inayowekeza sana Marekani, sababu sio mkutano wetu wa leo. Kwa hiyo swala la kuwa na wawekezaji kutoka nje si swala la hiari, ni swala muhimu. Hata China yenyewe na yenyewe pia inatafuta wawekezaji kwenda kuweka China. Kwa hiyo serikali ya Tanzania haiwezi kuchukua hatua ya kufifisha wawekezaji wa nje, lakini bado wajikite katika maeneo muhimu, walipe kodi, wawe na maadili, tuhakikishe pia Watanzania wananufaika na uwekezaji huo. Leo hii katika uvunjaji wa haki za binadamu, violation against human rights, tusisahau pia multinational corporations have been violating human rights. Mashirika haya makubwa nayo yamekuwa yanavunja haki za binadamu. Ndio maana wakati mwingine tunachukua hatua kuhusu mishahara yao, mafao yao, lakini haina maana kwa sababu wao wanafanya hivyo tuwafukuze, la hasha. Wanaofanya makosa hayo tutawaita mezani, tutakaa nao na kurekebisha mambo hayo. Na mimi naamini wawekezaji wa Kimarekani hawana matatizo makubwa sana katika maeneo hayo, lakini kama yapo tutajadili nao. Kwa hiyo sisi na Marekani tumekuwa ni wabia katika mwendo huu wa maendeleo, sio kuanzia sasa. Toka mwaka 1961 tulipata uhuru wetu mpaka leo nchi zetu zimekuwa zinashirikiana, na ndio maana miongoni mwa watu ambao wamesaidia kujenga uhusiano huu kwa karibu alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Rais John F. Kennedy wa Marekani, ambaye bahati mbaya alipigwa risasi na kuuawa, lakini alikuwa rafiki mkubwa sana wa Mwalimu Nyerere na alikuwa rafiki mkubwa sana wa Tanzania. Na yeye John F. Kennedy ndiye aliyeshauri kwamba ni vizuri Tanzania mkaweka mazingira mazuri ya uwekezaji ili mpate wawekezaji kutoka nje ya Uingereza. Unajua nchi hii tunasahau kwamba mpaka mwaka 61 mwekezaji wetu mkubwa alikuwa ni Mwingereza, kwa sababu alikuwa na dhamana ya utawala wa nchi hii. Anayesema ni muhimu mtafute wawekezaji kutoka nchi nyingine zaidi ya Uingereza ni John F. Kennedy. Mwalimu alipotembelea Marekani, muda mfupi baada ya hapo akapigwa risasi akauawa. Lakini tumeendelea na mahusiano mazuri na Marekani mpaka leo.